Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
Au kwa barua pepe habakuki moshi19@gmail.com.
Hili linaweza kuwa ni tukio la kipekee la kufungulia mwaka mpya wa 2020.
Si ametengeneza fundi seremala hii.
Hapa ni katika mji maarufu wa Soweto uliopo katikati ya jiji la Mbeya, na hili ni eneo la wafanyabiashara maarufu wauzaji wa samaki. Tukio hili limevuta hisia za watu wengi katika maeneo haya. Wananchi wamekumbwa na taharuki, wanashangaa kulikoni jeneza hili kuwepo katika mlango wa mfanyabiashara huyu. Punde taarifa ziliwafikia jeshi la polisi. Mara muda mfupi tu wakatua katika eneo hili la taharuki na kushuhudia taharuki katika mtaa huu. Nini maoni ya wananchi juu ya tukio hili la kustaajabisha la kufungulia mwaka 2020?
Kifupi, si kwamba huu msiba au hii mwili uliosafirishwa kwenda Makambako kutoka eneo hili. Hakutoka eneo na hatujui toka eneo gani. Kwa maana hapa limekuja kutuliwa jeneza, lakini hatukuhusika na msiba wote uliosafirishwa kwenda Makambako. Asielewi vizuri kwa maana kwamba kwa nini tu hapa. Huwa mara nyingi gari ikisafirisha, tunavyosikia yani kwa utaratibu, ikishasafirisha mwili huwa inatakiwa kurudisha jeneza mahali ilipochukua. Kwa ndio kidogo kilikuwa kimetushangaza kwa nini wametua hapa. Kama walisafirisha mwili walipaswa kurudisha jeneza pale walipochukua mwili, aidha kwenye msikiti au hospitali au mahali gani. Ndivyo utaratibu ulivyo.
Baada ya kuliona tukawa tunalazimisha kwamba tufungue tuone kilichopo ndani, manake haiwezekani mwili wa binadamu ukatupwa hadharani, tukiamini kwamba jeneza lina maiti ndani. Lakini baada ya mwenyekiti kututuliza kwamba ngoja nipige kwenye vyombo vya serikali vije, ndio mama yetu huyu alivyofika, tukaamua kulifungua na kufungua, ndio baadaye tukaviona vile vitu ambavyo tumeviona ndani, mikeka na malandio yale ya mafundi. Kwa hiyo tukawa tunaamini kwamba hii sio taarifa ya kibinadamu kihalisi, tuichukulie kirahisi rahisi. Sisi tunaamini dunia hii ina mambo mengi, mojawapo na hili lililojitokeza leo.
Mimi silijali na siliwazii kwa sababu moja, haya najua ni mapito tu ya duniani. Sawa, hivi ni vitu ambavyo vinapitaga. Mwanza kule ndani ya kivuko kile kuna manini yale, manini wanaita yale
Imani za ushirikina zimechagiza mawazo ya wananchi hawa.
Mimi nilipofika, nimefika hapa asubuhi, ilikuwa kama mida ya saa 12:30. Nilipofika tu, wakati nataka kufungua ofisi, nikaona jeneza limelazwa pale kwenye meza, kwenye ofisi ya mtu. Nikamwita, nikamuuliza hiki kitu umekiona? Akasema pale kuna nini? Akasema sijakiona. Sasa wakati nafika nilimkuta mlinzi na yeye alikuwa anainuka akawa anaingia humo ndani sokoni. Kwa kweli limenishtua. Mimi kama mimi limenishtua. Nimeshindwa kuelewa ni kwa nini huyo mtu amefanya kitu kama hiki. Kwa kweli jambo hili kwa mimi toka nimefika hapa Soweto na miaka zaidi ya 10, kitu hiki ni kigeni kwangu, hakijawahi kutokea kukiona.
Unaweza kufananisha hii hali na mambo ya ushirikina au vipi?
Na mimi hilo swali nilimuuliza nikasema bwana, kwa jinsi tunavyoishi kitu kama hiki kinavyoonekana katika sehemu jinsi kama moja kwa moja watu wataingiza kwenye mambo ya nini ya kishirikina, kwa sababu kwanza ukiangalia jeneza lenyewe ni kuukuu, sio jipya. Sasa inaonekana kama limeshatumika. Kwa hiyo moja kwa moja ni lazima litaingia kwenye nini? Kwenye mambo ya kishirikina. Mpaka sasa hivi hatujampata mlengo aliyekileta hiki kitu kwamba alikuwa na lengo gani, hatuwezi kujua mpaka sasa hivi. Labda kama tungempata aliyekileta hiki kitu ndo tungeweza kulenga moja kwa moja kwamba kinahusishwa na mambo ya kishirikina au tukalenga upande gani.
Hebu chukulia kwamba hili jeneza lingetua katika mlango wako wa biashara, wewe ungelipokeaje?
Mimi kama mimi kwa kweli hata mimi ningelipokea kwa mshtuko Na lazima kwa kweli ningebanana na mlinzi aliyekuwa amelipokea, ningebanana naye ndo angenitafutia huyo mtu aliyelileta, aliyemkabidhi huo mzigo.
Unadhani yule ambaye jeneza limetua kwenye mlango wake anaweza kujisikiaje katika hali hii?
Kwa kweli mimi nasema lazima atajisikia vibaya sana. Na kwanza inamharibia hata sifa, inaharibu hata sifa ya ofisi ya mhusika. Kwa sababu watu mpaka sasa hivi wengine kwa mtazamo wa kila mtu anaweza akawa anafanya nini? Akawa na imani kwamba labda mwenye ofisi ndo aliyeleta ule mzigo pale ofisini. Kwa lazima litamharibia, yani litamharibia hata biashara, linamharibia hata biashara yake.
Kiongozi wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Soweto anaeleza masahibu haya na taharuki iliyowakumba wananchi wake.
Taratibu ambazo zimetumika kwa hawa wasafirishaji wa hili gari kidogo wamekosea. Wamelishusha hapa tena kwenye ofisi ya mlango wa mtu, kwenye biashara ya mtu, na huyu bahati mbaya wanasema ana mgonjwa. Nafikiri wameshusha, lakini pasipo kujua kama huyu bwana ana mgonjwa. Kwa hiyo ndio imeleta taharuki kwamba labda wanamuombea mabaya huyu mwenye hii ofisi aliposhusha nani hili jeneza. Lakini mimi kama kiongozi wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, baada ya kuambiwa kwamba kuna tatizo hili, hatua niliyochukua ni kuwafahamisha viongozi wangu wa kata, na hatimaye tumewasiliana na askari polisi na wamefika kwa wakati.
Wewe ni Muislamu, tumezoea watu wanaposafirisha maiti, jeneza linapokwenda huwa halirudi, linabaki huko huko.
Naam,
Imekuweje hili kurejea huko?
ni kweli kabisa, mimi nakubaliana na nyie ndugu waandishi wa habari kwamba sisi kwa utaratibu wetu sisi Waislamu mara nyingi tukichukua jeneza na hili hata mimi mwenyewe limenikuta, manake niliwahi kufiwa na babangu mzazi. Tulitoa jeneza kutoka Dar es Salaam tukafikisha Njombe, lakini baada ya mazishi jeneza tulipeleka msikitini, ambalo ninaamini Muislamu mwingine labda alipatwa na changamoto hizo na akasafirishia, sijui liliko, lakini tunakuwa tunafanya hivyo. Lakini kwa hili sijaelewa ni utaratibu upi ambao huyu mfiwa labda au maelezo gani alielezwa na huo msikiti ambao uliompa hili jeneza. Ilikuwa ni kiasi tu cha kutoa maagizo kwamba manake pale Makambako pana misikiti, kwamba baada ya kutumia ili jeneza kusafirisha kumsafirishia nani marehemu, basi jeneza hili lingeenda kama sadaka kwenye msikiti wa pale Makambako, ili Muislamu mwingine akipata matatizo aweze kulitumia. Lakini
Okay, kwa faida ya watazamaji, tambulishe majina yako.
mimi naitwa Ramadhani Hassan Tave, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambao umeleta taharuki kwa siku hii ya leo.
Jiji la Mbeya mara nyingi limekuwa na matukio ya taharuki, haswa mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka. Na hili ni moja ya matukio ya taharuki lililotufungulia mwaka mpya wa 2020. Kutoka hapa katika soko la Soweto jijini Mbeya, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.